Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Mimi naitwa Lawrence Ruguma, mwenyekiti wa chama cha msingi Tukutuku. Mheshimiwa mbunge wangu, nafarijika kwamba umetukutanisha ili tutoe kero zinazotusibu. Hoja iliyoko mbele yetu hapa ni hoja ambayo iko juu ya uwezo wangu. La ajabu, Mheshimiwa mbunge, ni kwamba kukoboa kahawa ya mkulima inapokwenda KCU ni shilingi 339.
339.
Nilijenga hoja ninavyokuambia Mheshimiwa mbunge, nikasema kwa nini tusichukue shilingi 100 ikakoboa shilingi 239 tukamwekea mkulima. Ukienda hata katika usafirishaji, Mheshimiwa mbunge, kuna makato mengi ambayo yanachangia mkulima asipate bei. Lakini unapokwenda kwenye mkutano mnakuwa watu 200, mnapozungumza watu 20, watu 180 wakishapiga kura hiyo imepita. Na juzi tumerudi tarehe 19, nilimwambia mrajisi wa ushirika wa mkoa, mimi nimekusikia ukiongea na waziri mkuu akikwambia wewe ni msomi, kama ni msomi hii ulikubali kupitisha hii? Hakunipa jibu. Nikwambie mbunge wetu, nenda ukawaambie kwamba wakulima wa kahawa wa mkoa Kagera, hususani Muleba, jimbo la Muleba Kusini, tuna kero, kwa sababu kahawa ni mali yetu, kahawa ni ya serikali, lakini tukubaliane kwamba tubebeane mzigo. Haya ninayokuelezea Mheshimiwa mbunge, mimi ni sawasawa na kiboko, nina uwezo wa kwenda majini na nchi kavu. Kwa hiyo nikisema samaki ni wagonjwa, nimekuja kuchukua dawa, hata tembo aweza akakataa, kwa sababu mimi ni mkulima, mimi ni mwanachama, ni mwakilishi, napeleka mawazo ya wakulima huku napeleka, lakini anakataliwa. Tulikuwa kwenye mkutano mkuu, tuliyazungumza haya, lakini tulipiga chini kwa sababu walituambia kwamba serikali imeshazungumza hivyo. Kuna makundi manne ya kahawa superior, kuna under 18, kuna 16, alafu na FQ. Lakini uone ajabu ambapo serikali kwa leo, Mheshimiwa mbunge, mkalizungumza hili, inatupa sisi FAQ, lakini kahawa zote wanapokwenda kule wanatenga magredi, lakini gredi hiyo hawampi mkulima, kwa sababu mkulima labda hana msemaji wa kumtetea. Lakini kwa kuwa wewe Mheshimiwa mbunge umeyaleta haya, yapelekeni. Lakini la mwisho, bei ya kahawa ambayo imepangwa, ukiangalia hata kwenye makabrasha ni shilingi 3,702. Ukikata makato yote ndo mkulima anabaki na shilingi 1,000. Niliuliza, hiyo ndo 70%? Kwenye mkutano niliuliza Bukoba kwamba hii ndo 70% ya mkulima ya bei. Jibu sikupata, kwa sababu nimeshakwambia mkiwa 220 hata mngepiga kelele, kura zinapopigwa unago.
Unamaanisha kwa
Asante sana.
Nadhani kahawa jamani, tumeizungumzia sana bungeni, au sio? Kilio cha kahawa nilivyokielewa mimi ni baada ya kusema kwamba kila mtu auze kwenye ushirika, lakini watu wa ushirika bado wanajipanga, au sio? Sasa nataka kusema kwamba kwa bahati nzuri kilio chenu Mheshimiwa Rais amekisikia na amekitolea ufafanuzi na uamuzi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anapofafanua jambo ndiyo sheria imekuwa imetangazwa, basi kinachofuata ni kuchapa kazi. Msikilizeni Rais mwenyewe alivyosema kuhusu kahawa, sikilizeni kwa makini.
Kagera, bei ya kahawa Tanzania iko chini kuliko bei ya kahawa Kagera nani Uganda, na watu wanahangaika kuvusha kwenye maji. Wizara ya Kilimo ni lazima mfikirie, kwa nini nikivusha tu huu mto bei kule inabadilika? Wao wanauza wapi kahawa? Sinafumu walete wa Uganda waje wanunue, wawape bei nzuri hawa wa Tanzania. Msilazimishe vyama vya ushirika kununua wakati vingine vinawakopesha. Kama vimeshindwa, leteni mtu binafsi anunue, ili kusudi wananchi wangu wapate bei nzuri. Kama yuko mtu Uganda anatoa bei nzuri ya kahawa, mleteni Tanzania aje anunue huku huku, ili wananchi hawa wasihangaike. Mpaka wengine wanachanganya, Maharage na kahawa ili kusudi wavuke tu. Wanavuka hivyo kwa sababu wanajua upande ule kuna bei nzuri. Ni lazima mtengeneze strategy za kuwasaidia wakulima hawa. Wanalima haya mazao kwa gharama zao. Kahawa iko hivyo hivyo. Nasikia kwa pamba napo wameanza kukopwa. Vyama vya ushirika mnavilazimisha, leteni watu wengine kama ambao hawataweza kukopesha watu. Kasimamieni haya mazao, mkashirikiane, mkawe aggressive.
Jamani, rais ameeleweka kueleweka. Sasa mnataka Mheshimiwa Rais Magufuli afanye nini? Si mmemsikia mwenyewe? Manake huo ndio ukweli wenyewe. Watu wanapotosha mambo kwa ajenda zao, kwa dili zao.